Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College. Media for Development. Piga simu namba.
Imeimarisha ipasavyo haki na wajibu wa vyombo vya habari na kuhakikisha vinatoa haki na kuthamini katika swala la haki katika mambo ya habari. Serikali haichukii wanaotupa changamoto na kukosoa kwa staa. Kitakwimu, tumeruhusu vyombo vingi sana vya habari katika kipindi hiki kuliko wakati wowote tangu tupate uhuru. Mwaka 2015 kulikuwa na vituo vya redio 106. Vilikuwa 106 tu katika nchi nzima. Lakini hadi mwezi Februari mwaka 2021 tuna vituo vya redio sasa 193. Mwaka 2015 kulikuwa na televisheni 25. Ninapozungumza sasa hivi mwaka 2021 kuna vituo vya televisheni 46. Lakini pia hata redio za mitandaoni, serikali imeshasajili redio 23 na televisheni 440 za mtandaoni kutoka sifuri mwaka 2015. Magazeti na majarida, tangu mwaka 2016 sheria ya huduma za habari ilipopitishwa, serikali imetoa leseni za magazeti ya kila siku, ya kila wiki na ya mwezi yanayofikia 247. Rekodi hii inaifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zenye vyombo vingi vya habari katika Afrika na duniani. Wanahabari oye! Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa wanahabari wote na Watanzania. Vyombo tunavihitaji, habari tunazihitaji sana, lakini tutangulize sana uzalendo. Uzalendo ni kitu muhimu sana. Uzalendo, lakini pia kitu muhimu kingine ni haki ya yule anayeandikiwa habari. Pamekuwa na habari nyingi za uzushi zinatolewa, mara fulani kafa, fulani kafa, nani kafa, vigogo wafa, vigogo wapuputika. Ni mambo ya ajabu. Tumefikia sisi Watanzania tunaombeana kufa. Ni upendo wa ajabu. Lakini pia katika taarifa ambazo taifa letu linachafuliwa, unakuta watu kabisa bila kujali nao wanashabikia. Uzalendo umepungua. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania na wanahabari wote, tutangulize uzalendo wa nchi yetu. Hapatatokea mtu atakayeijenga taifa letu. Yako mataifa ambayo yanatokea ya ajabu sana katika maeneo yao, lakini huwezi ukayasikia yameandikwa au kuwekwa kwenye mitandao. Sasa sisi tumekuwa wepesi kwa sababu ya uhuru huu. Kila kitu, hata kile ambacho hakifai, kinaandikwa. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania wote, na hili si kwa waandishi wa habari tu, kwa sababu wanaoposti kwenye mitandao wengine wala sio waandishi wa habari. Niwaombe tutangulize masilahi ya taifa letu kwanza. Tutangulize uzalendo wa taifa hili. Wajenga nchi ni sisi wenyewe na wabomoa nchi ni sisi wenyewe. Hili tulizingatie. Lakini nitoe wito pia kwa watendaji wenzangu ndani ya serikali, wawe wepesi katika kutoa taarifa. Ziko wizara ambazo waandishi wa habari wakienda kutaka taarifa zozote zinafichwa, pamoja na kwamba tuna wawakilishi na wasemaji wa wizara. Wizara ya Habari, bahati nzuri waziri huko hapa na katibu mkuu wa wizara husika, hebu lifuatilieni hili. Sisi ndani ya serikali tuwe wepesi katika kutoa taarifa mapema ambazo zinaleta faida kwa Watanzania. Tunaficha habari zingine hata za maendeleo. Unakuta yamefanyika mambo mazuri sana katika wizara hiyo, lakini hayatolewi kwa wananchi ili kujua ni yapi yamefanyika. Tusiogope kukosolewa, tukubali kukosolewa, lakini tukubali pia kujirekebisha kwa ajili ya kuwapatia wananchi hawa habari muhimu ambazo ni haki yao kuzipata. Ninajua nimeyazungumza haya nikiamini kwamba wale wote wahusika katika pande zote mbili, upande wa serikali tuwe wepesi katika kutoa taarifa zilizo sahihi, na upande wa vyombo vya habari navyo viwe vyepesi katika kutoa taarifa za ukweli bila kuweka chumvi, lakini wakizingatia maslahi ya taifa na uzalendo kwa taifa hili. Ndugu zangu wana Ilala na ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, leo niko Ilala, nimefurahi kukaribishwa hapa, nimejisikia vizuri na makaribisho ni mazuri, na kazi mlioniitia yote nimeifanya kwa ajili ya soko la Kisutu, lakini kwa ajili ya jengo la Jitegemee ambalo nimeshawapongeza nilipokuwa kule wale washiriki wote wa ujenzi na ukarabati wa eneo hilo. Ninachozidi kuwaomba Watanzania, tuendelee kushikamana na kuilinda amani yetu. Kwa wana Dar es Salaam, nimepata malalamiko ya wafanyabiashara kuhusu gharama kubwa za kuzoa takataka ambazo ni kati ya shilingi 20,000 hadi 250. Mfano, maduka ya vifaa vya ujenzi hutozwa shilingi 50,000 na duka la madawa hutozwa 200,000 na kadhalika. Ninajua sasa jiji limeshapatikana, malalamiko mengine yatafaniziwa kazi kwa ajili ya kurekebisha. Lakini kuna tatizo pia la wafanyabiashara kuacha kutoa risiti na kuweka bei tofauti kwa bidhaa inayokatiwa risiti na ile isiyokatiwa risiti. Hili nalo ni waombe jiji la Dar es Salaam na ni viombe vyombo vyote vinavyohusika vilisimamie. Wafanyabiashara wajitahidi kuwa waaminifu. Unapotoa risiti ndogo wakati aliyelipia amelipia hela nyingi, ule ni wizi kama wizi mwingine. Ninaomba tulisimamie hii kwa sababu fedha zinazohitajika hizo ndizo zinazotumika kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Nimeambiwa pia hapa kuna mahitaji ya vitambulisho vya wajasiriamali havijatoka vya kutosha. Hili nalo mlisimamie, na hili liko chini ya waziri wa TAMISEMI. Hakikisha vitambulisho vinapatikana badala ya kusubiri mpaka mwezi wa 7 wa 8 ndipo vitambulisho vinatolewa. Mtu anakaa nacho miezi miwili tu, mwaka unaisha. Lakini pia kuna uhitaji wa kituo cha afya kata ya Ilala baada ya kupandishwa hadhi hospitali ya Amana kuwa rufaa. Wananchi wengi hawawezi kupata huduma hiyo. Lakini pia kuna uhitaji wa maeneo ya maegesho na kuna ukero ya hizo za barabara hususan katika kata ya Ilala, Segerea, Tabata, Kivule, Liwiti na Majohe. Nimeyabeba haya na jiji na uhakika litalifanizia kazi vizuri kwa sababu sasa mna jiji. Nina uhakika Changamoto nyingine nyingi zitashughulikiwa. Lakini
Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Dodoma Media College, kinakutangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Machi 2 mwaka huu katika kozi ya Journalism and Mass Communication kwa ngazi ya certificate na diploma. Kwa ngazi ya certificate, mwombaji awe amemaliza kidato cha 4 na awe na angalau D4, na kwa level ya diploma mwombaji anatakiwa awe amemaliza kidato cha 6 na awe na cheti chochote kutoka chuo kilichosajiliwa na NACTE. Vile vile chuo kinatoa kozi fupifupi za TV na radio broadcasting. Pia kinatoa kozi ya TV production, graphic and design, kozi ya UDJ na computer course. Chuo kinapatikana Dodoma, roundabout ya Bahirodi, Dodoma Media College, Media for Development. Piga simu namba.